Bwana Kiplagat.
Yes, karibu.
Jambo.
Jambo, jambo. Yes.
Habari ya boma?
Salama kabisa. Labda nyinyi.
Salama kabisa.
Karibuni.
Asante.
Yes. Kwa majina naitwa William Wilson Kiplagat, mkulima hapa Kapkagaron Village, Kapkembur sub location, Taito location, Nandi Hills Ward, Nandi East sub county, Nandi County. Karibu.
Asante sana Bwana Kiplagat kwa makaribisho yako.
Yes. Karibu.
Yeah.
Yes.
Na mimi naitwa Wakoli Robert, afisa wa mifugo.
Yes.
Na leo nimekutembelea ili tuzungumzie mambo ya ufugaji wetu wa kawaida. Nashukuru naona ng'ombe wako bado wako na afya, endelea kuwafuga vizuri.
Asante. Asante.
Nashukuru. Sijui kama katika ufugaji wako huwa unaweka rekodi?
Ninaziweka rekodi kabisa.
Aha.
Kuziweka rekodi kwa ukulima hasa wa ng'ombe ni wa maana sana na ni wa manufaa sana kwa mkulima.
Eh, eh, ehe.
Hizo kuweka rekodi ina ya maana sana, inasaidia mkulima kabisa.
Mm. Kweli, kweli, kweli. Ya.
Yeah.
Pia katika kuweka rekodi inaweza kusaidia wakati unapiga hesabu, piga hesabu mwisho wa mwezi, ukitaka kujua umepata faida ama hasara, pia inakusaidia.
Unapiga hesabu yako mwisho wa mwezi ama hasara, inasaidia. Inasaidia mkulima kabisa sana, kama mimi imenisaidia.
Vizuri. Ehe. Aha. Okay.
Yeah.
So Bwana Kiplagat, sijui ni record aina gani na gani ambazo huwa unaweka?
Yes. Naziweka rekodi zote kuanzia kwanza kama ya ng'ombe binafsi na iweke yake.
Mm.
Ni kama tungekuwa tunasema ni kama vitambulisho.
Mm. Ehe.
Lazima kila ng'ombe iwe na cheti chake.
Mhm.
Kwa sasa niko na ng'ombe wawili na ndama moja.
Ehe. Ehe.
Kama cheti cha Chemurgut niko na cheti mara pili.
Aha.
Niko na cheti cha kutoka Association ya Kenya Livestock Breeders Association.
Aha. Association, ehe.
Hiyo ni ng'ombe iko na kitambulisho yake, hiyo ni ya cheti cha kitambulisho. Nitajua babu yake ni nani na mama yake ni nani.
Ah, asante sana. Kwa hivyo unaweza kueleza uzao, historia ya kila ng'ombe.
Historia, uzao, kila ng'ombe.
Aha.
Hiyo kulingana na rekodi ya
Ehe.
Kenya Livestock Breeders Association.
Breeders Association. Ehe.
Hiyo kwa stud book utapata hii.
Mhm.
Kama sasa Chemurgut ni ng'ombe, kitambulisho yake ni K 17 00 29 76.
Mhm. Mhm. Kweli.
Hiyo ni kitambulisho yake.
Mhm.
Ukienda tu kwa hiyo rekodi utakwambia hiyo ng'ombe inaitwa Chemurgut, ni ya mkulima fulani ako Nandi.
Mhm. Chemurgut. Kweli. Nashukuru sana. Hiyo ni ya Chemurgut.
Hiyo ni ya Chemurgut.
Ehe, huyu mwingine pia kwa
Huyu mwingine anaitwa Koroit.
Koroit.
Pia Koroit ako na yake.
Ehe. Aha.
Cheti ya Koroit ndio hiki. Cheti ya Koroit ndio hiki. Koroit ni ng'ombe wa pili. Hapa alizaliwa mnamo, naweza kujua sasa tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2017.
Mm.
Nitaweza kujua baba yake ni nani, mama yake ni nani, babu yake ni nani. Inanipatia laini yake hivyo kulingana.
Mhm. Okay. Na hiyo cheti.
Iko pia kwa stud book ya. Cheti ya tatu ni ya ndama alizaliwa juzi, miezi miwili tu, na hajapata ile nambari, lakini niko na rekodi yake ya kuonyesha tarehe fulani, mama yake ni fulani, baba yake ni kwa hii rekodi yangu. Kila ng'ombe hii ni ile licha ya kuwa ya kitambulisho, niko na rekodi yake ya afya.
Mhm.
Inaitwa dairy cow, yani inaitwa kwa lugha ya kimombo inaitwa dairy cow history card.
Health. Okay.
Inatupatia historia hii ng'ombe, nini inafanyika hii ng'ombe, kama ni mgonjwa, kama ametibiwa, kama amechanjwa, niko nazo.
Okay.
Kama nimepiga dawa ya kupe, niko nazo. Kwa wote wote, kila ng'ombe ako nazo na kadi yake.
Kwa kila ng'ombe na kadi yake. Aha. Okay. So hiyo ni ile record ya magonjwa.
So kila ng'ombe ya magonjwa na historia ya hiyo ng'ombe, ukitaka kujua kama kuna matibabu, kila kitu yake utajua.
Aha. Mhm. Okay.
Ya tatu ni ile rekodi ya mazao, production.
Production records.
Production record niko nazo ya kila ng'ombe.
Aha.
Kwa sababu kila ng'ombe inatoa kadri ya uwezo wake.
Ehe.
Kama vile unavyoona kwa sasa niko na ng'ombe hawa wawili.
Hawa wawili wanakamuliwa kwa sasa?
Wanakamuliwa kwa sasa.
Ehe. Mhm.
Chemurgut alikuwa ni ng'ombe wa kwanza kuzaa, ndio unaona rekodi yake kwa kando tofauti kidogo, imejaa kuliko na huyo mwingine. Kuna rekodi ya asubuhi, maziwa yake ya asubuhi na ya mchana.
Aha. So kila unapokamua asubuhi inapimwa, Inaandikwa.
Kamuliwa, inapimwa, inaandikwa.
Alafu jioni Ikikamuliwa inapimwa.
Jioni hivyo. Aya. Korait amezaa tu hivi majuzi, mwezi wa 6 tarehe 24. So tukaanza kumkamua mwezi wa 7 kamili kikamilifu. So kuna rekodi yake ya mwezi wa 7 na mwezi wa 8 ya asubuhi na jioni tunaziandika.
So
mwisho wa mwezi tunapiga hesabu ya kila ng'ombe, tumejua imetupatia ngapi.
Asante.
Rekodi hii ya kila siku inanisaidia. Sababu ni hili. Leo ng'ombe kwa mfano asubuhi ananipatia lita tuseme 9. Kesho yake asubuhi anipatie lita 2. Hapo itanijulisha kuna shida fulani na huyu ng'ombe wangu.
So inakusaidia sasa jinsi ya kukabiliana na hiyo shida.
kujua kabiliana Ya shida ya ng'ombe. Kama imeongeza ama kama imepungua. Inanisaidia kujua hii ng'ombe ako na shida fulani ama ako na uzuri fulani.
Kwa hivyo ni muhimu sana.
Ni muhimu. Kama nitajua kama jana hii ng'ombe ilishiba ama haikushiba.
Haikushiba.
Kwa sababu itategemea production. Itategemea kama hao ng'ombe walikunywa maji ama hawakupata maji. Rekodi ya kila ng'ombe itakwambia kuna ng'ombe ako na shida fulani ama amefurahi wakati fulani. Kwa sababu unaweza kupata jana alikupatia lita 5, kesho akupatia lita 8. Utashukuru kwa hali iliyokuwa ni mazingara ama ilishiba ama ilifurahia kitu fulani.
Kwa hivyo nimefurahi sana. Hiyo rekodi umesema inakusaidia kwanza kujua kama ng'ombe alishiba.
Alishiba.
Kwa sababu maziwa kama inapunguka inaweza kuwa ni kwa sababu ng'ombe haikushiba.
Haikushiba.
Pia kulingana vile umeongea ni kama inaweza kukusaidia kujua kama huyo ng'ombe alikuwa na shida ingine ambayo sio chakula.
Sio chakula.
Pengine kama anaweza kuwa alikuwa mgonjwa.
Mgonjwa.
Kwa sababu akiwa mgonjwa mazao
Inarudi chini.
itarudi Itarudi chini.